Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, you will learn health and illness in Swahili. We say afya. Afya means health. Let's get started. Fever, we say homa. Homa, homa. Nina homa. Nina homa. I have fever. Cold or flu, we say mafua. Mafua, mafua. Nina mafua. Nina mafua. I have a cold. Cough, kikohozi. Kikohozi. Dawa ya kikohozi. Dawa ya kikohozi. Cough medicine. Headache. Headache. Kichwa. We say maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa. Kichwa kinauma. Kichwa kinauma. The head is hurting. Medicine. Medicine, dawa. Kunywa dawa. Kunywa dawa. Drink the medicine. Pain. Pain, maumivu. Maumivu. Maumivu makali. Maumivu makali. Sharp pain. Wound. Wound. Kidonda. Kidonda. Safisha kidonda. Safisha kidonda. Clean the wound. Stomach ache. Stomach ache. Maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo. Tumbo linauma. Tumbo linauma. Stomach hurts. Doctor. Doctor. Daktari. Daktari. Muone daktari. Muone daktari. See a doctor. Get well. Get well. We say pole or sorry as well. Pole. Ugua pole. Ugua pole simply means get well soon. It implies get well soon. You can also say nakutakia upone haraka. Nakutakia upone haraka means I wish you a speedy recovery. Nakutakia upone haraka. Now, as you can see or you can hear, I have a cold. I will say nina mafua. Nina mafua. So how will you wish me a speedy recovery? How would you wish me a speedy recovery in Swahili? Write your answer in the comment section. Asante sana, kwaheri.